Msimu wa pili wa Tembele la Uani, sehemu ya kwanza kabisa kabisa tunaianza leo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Huu ni msimu wa pili, yani season ya pili, na hii ni sehemu ya kwanza kabisa. Kama nakumbuka vizuri, mwishoni sehemu ya 15 katika season ya kwanza tulisha pale ambapo mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Barua inahitajika ipokelewe. Je, ilipokelewa ama haikupokelewa? Na Soraya alikuwa ameuliza swali moja, japo Idi alikuwa amejibu kwa kigugumizi na kutoa majibu mawili, lakini Soraya alisema kwamba alikuwa na swali jingine la pili. Tunahitaji kulijua swali hilo lilikuwa ni swali gani, na je, Soraya alilizika na majibu na barua kupokelewa ama aliendelea na msimamo wake wa kukataa? Karibu sana katika sehemu ya kwanza kabisa ya Tembele la Uani season ya pili, na kama hautaipata hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix, basi wahi katika application ya SmixApp ambayo hii unaweza kuipakua Play Store na ukapata simulizi nyingi tu ambazo sisi tunazisimulia hapa katika studio za Simulizi Mix Kinondoni, Dar es Salaam. Nina swali jingine tena la pili, japo hilo la kwanza sijalizika nalo kwa sababu umetoa majibu mawili. Alizungumza vile Soraya ambaye licha ya kuwa katika hali ya kujiamini, lakini bado sauti yake ilikuwa ni nyembamba ya upole, na kisha akamtazama Idi. Kama ulikuwa umeshagundua kwa nini hukunieleza kwamba juisi ile ilikuwa na kilevi na ukaniacha mimi niendelee kunywa tu, na kama ulipata nguvu ya kuinuka haraka na kutembea vizuri kuelekea kule ndani ya ile nyumba ya wageni, ulishindwa vipi kutumia nguvu hizo kunichukua mimi ambaye nililewa mapema na kisha kunirudisha nyumbani? Aliuliza vile Soraya, na hapo ni kama alikuwa amewafumbua masikio watu wengi waliokuwepo mahali pale. Nilikuwa nataka kwanza nikamuulize yule mhudumu aliyetuletea vile vinywaji na kisha nikuchukua halafu ndio tuondoke. Alizungumza vile Idi ambaye hakujua kabisa kwamba jibu lake lilikuwa linazalisha swali jingine pale pale. Samahani jamani, mmekuwa mkizungumza nyie tu, nilikuwa naomba safari na mimi nitoe ushamba kidogo. Alizungumza vile mjomba ambaye muda mrefu alikuwa kimya tu anasikiliza. Nimesikia nyumba ya wageni hapa, ina maana wawili nyie mlienda kunywa juisi nyumba ya wageni, yani guest house? Aliuliza vile mjomba, na hapo Soraya alijibu. Maana Idi alikuwa anatazama chini tu, yani alikuwa ameinamisha uso wake chini. Yeye ndiye aliyeniambia kwamba pale wanauza juisi ya mabungo. Sasa sijajua juisi hizo ndo wanauza katika nyumba za wageni au vipi. Jibu hilo lililipua kicheko mle ndani. Hakuna aliyekumbuka kwamba walipanga wamalize mapema kikao kile. Hakuna aliyekumbuka kwamba kulikuwa na swala ya arasili. Mwenyekiti alishaona mwangaza wa jambo ambalo Idi alikuwa amedhamiria kwa Soraya. Tayari Bwana Mahadhi alikuwa ameshaona aibu iliyoko mbele yake, na hata wale wenzake wawili pia walikuwa wameshapoa kama maji mtungini. Kicheko pamoja na minongono ya hapa na pale ilipopoa, mjomba kaendelea kuzungumza. Juisi ya mabongo ndio inauzwa guest house? Hayatufanye hiyo sawa Bwana Idi, nimesikia kwamba siku ya pili uliokotwa ukiwa ndani ya gari. Kwa hivyo ulipomkosa Soraya pale mezani mara baada ya kurudi hukutaka kuondoka. Badala yake uliendelea kunywa hicho kinywaji chenye kilevi mpaka ulipozidiwa na kulala kwenye gari, si ndio? Swali hilo nalo halikupatiwa majibu kabisa. Badala yake likazua mtafaruku pale pale. Najua hamwezi kabisa kutuelewa kwa sababu mmezoea kumzuia binti yenu asichumbiwe. Ilikuwa ni kitendo tu cha baba kusema binti anaolewa na yeye akaolewa basi. Sasa mambo gani haya ya kutuvunjia heshima jamani? Alizungumza vile mzee Mahadhi Salum akiwa anamshutumu Bwana Mahmudi ambaye hakuwahi kuzungumza neno lolote kutoka kikao kile kimeanza. Bwana Mahmudi alikuwa kimya tu anasikiliza. Lakini Bwana Mahadhi, mimi siwezi kutoa neno kabla binti mwenyewe hajakubali, kwa sababu yeye ndiye anayeolewa na sio mimi, na yeye ndiye ambaye ataenda kuishi katika hiyo ndoa. Je, madhira atakayoyapata huko mimi nitahusika vipi? Mimi siwezi kumchagulia mwanaume kuolewa binti yangu, kwa sababu anaenda kuishi na huyo mwanaume ni yeye na sio mimi. Kama kuna kasoro za huyo mwanaume, manake atapambana nazo yeye na sio mimi. Kwa hivyo ni vyema yeye mwenyewe akubali kwanza, ndipo sisi wazazi tutoe baraka zetu sasa. Alizungumza vile Bwana Mahmudi kwa sauti ya upole kama kawaida yake. Lakini jamani, hebu subirini kwanza, isije kuwa ni janja tu ya Soraya mwenyewe baada ya kugundua kwamba nia ya Idi anataka kumchumbia. Alizungumza vile mmoja kati ya wale wazee wawili mabesti wa Bwana Mahadhi. Hivi Soraya, wanaweza kusema ulifikaje nyumbani wakati ulikuwa umelewa kiasi unachosema kwamba hata wewe Uliwekewa kilevi na kumtegeshea mwenzako na kisha ukamkimbia? Aliuliza vile ule mzee swali hilo ambalo pengine lilikuwa la kibwege tu, lakini lilikuwa na msaada mkubwa sana kwa Soraya. Nilipogundua kwamba nimelewa na mwenendo wa Idi sikuwa nimeuelewa, nilitoka nje nikiwa sina hata shilingi 100. Alizungumza vile Soraya na kisha kusimulia alivyokuwa amekutana na yule kijana mpole na kumsaidia kufika sehemu salama, na kwa alikuwa anamwepusha asidhalilike pia na dereva wa taksi. Hapo hata mama yake na Soraya pia akaeleza jinsi alivyopigiwa simu na kusikia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye gari. Jamani, kiukweli hata mimi huo uchumba siko radhi kabisa utokee. Idi sio kijana mzuri kabisa kwa binti yangu, alimaliza vile mama Soraya. Napo mtafaruku ukapamba moto zaidi. Wazee wale walitoka pale nyumbani kwa Mahmudi wakiwa wamekasirika kweli kweli. Ndugu pamoja na marafiki waliobakia pale waliendelea tu kula na kunywa, na walikuwa na msifu Soraya kwa kitendo cha kuzuia barua isipokelewe, maana angeingia kwenye matatizo makubwa zaidi. Wakati huo Soraya alikuwa kwenye chumba cha Swara pamoja na wazazi wake na Leila walikuwa na swali, na walipomaliza akawasimulia jinsi ilivyokuwa, kuanzia ilivyomkosa kosa kijana mpole na baadaye kuvamiwa na watu wanne wa mwanzo, vijana wake kupigwa na kisha kukimbia, na baadaye kutokea kijana mpole na kisha kumsaidia. Yaani ni kijana mpole tena? Aliuliza vile Mahmudi kwa mshangao sana, akiwa anaonyesha mashaka makubwa sana juu ya kijana huyo, na tena alikuwa anaonyesha wasiwasi wa wazi kabisa juu ya misaada ya kijana huyo mpole kwa binti yake. Baba Soraya, vipi, una mashaka na huyo kijana? Aliuliza vile mama Soraya akiwa anamtazama mume wake kwa macho ya mashaka kweli kweli. Ah, sijasema hivyo, lakini ukweli ni kwamba inabidi nikutane na huyu kijana huyu, alizungumza vile mzee Mahmudi huku akiwa anainuka kutoka kwenye kile chumba cha Swara. Alikuwa anawacha Soraya pamoja na mama yake walikuwa na tafakari tu maneno ya mzee Mahmudi. Soraya alikuwa anajaribu tu kutafakari kama kuna ukweli juu ya mashaka ya baba yake. Wakati ule ule mama Soraya naye alikuwa anaanza kuunga mkono mashaka ya mume wake juu ya kijana mpole ambaye yeye alishawahi kumuona kwa macho yake yote mawili kabisa. Lakini mbona kijana mwenyewe hakuonyesha tamaa yoyote ile? Ana wasiwasi gani? Alikuwa anajiuliza vile mama Soraya kimoyomoyo tu. Ni kijana mzuri sana kwa mwili pamoja na tabia, hata sura pia. Lakini hatukujui nyumbani kwao ni wapi, wala hatuwajui kabisa ndugu zake. Alizungumza vile mama Soraya huko naye pia akiwa anainuka na kutoka mle ndani ya chumba cha swala. Lakini mama mtu mwema ni yeye. Mbona kuna manabii waliotokea kwenye familia za watu wasiomcha Mungu na wakamlingania Mungu mmoja? Alizungumza vile Soraya kwa sauti ya kulalamika huku akiwa amekaa pale pale. Soraya alikaa mle ndani kwa dakika kadhaa huku akiwa anawaza vipingamizi ambavyo dalili zake zote zilikuwa zimeanza kwa wazazi wake, na mwishowe alizungumza, ya Mwenyezi Mungu mwongozi yule kijana azidi kuwa mwema kwangu. Alizungumza vile kisha kainuka na kisha kuelekea chumbani kwake ambako huko alijifungia. Alikuwa anaendelea kuwaza tu mpaka mida ya chakula ambayo alienda kula na kisha kurudi kulala. Hakuna alimuona Taribu wala kumuulizia kijana huyu ambaye alitoweka ghafla tu wakati shughuli ilikuwa inaendelea mchana. Soraya akiwa chumbani kwake siku hiyo hakutazama filamu kama kawaida yake. Badala yake alizima taa na kisha kuendelea kuwaza juu ya kijana mpole, na kwa alikuwa anatazama mbalamwezi iliyokuwa inaangaza kwa nuru angavu kweli kweli, ambayo hii ilikuwa inapenya na kuingia ndani ya chumba chake kupitia dirisha la chumbani kwake. Natumaini huko nje wanatazama mbalamwezi kama mimi, alikuwa anawaza pale Soraya. Ni kweli kabisa, Igno alikuwa amekaa nje tu ya kibanda chake kule shambani, ameshamaliza kula na anaendelea kubanika samaki ambao hawa alikuwa amepanga kesho akirudi kwenye maombi ya kazi apeleke nyumbani kwa wazazi wake pamoja na kanga wachache. Yule msichana kiukweli amezidi kuwa mzuri sana, alikuwa anawaza vile Higno huku akiwa anageuza geuza samaki wake waliokuwa wamejaa juu ya waya wa kubanika, ambao huu ulikuwa umewekwa kama urefu wa futi 1 juu ya moto ambao ulikuwa umetawanyika. Sijui anakata wapi yani, lakini kiukweli jamaa yake atakuwa na faidi sana yule. Alikuwa anaendelea kuwaza vile Higno, lakini aliponiona niliona uso wake ukiwa unajawa na matumaini. Halafu nilipomwambia aondoke yeye akakataa na kutaka kuning'ang'ania zaidi. Alikuwa anawaza pale Higno huku akiwa anatazama tumba la mwezi. Tulisema kwamba bara mwezi iko moja tu duniani. Kama ni hivyo basi hata yule mwanamke atakuwa anaitazama sasa hivi. Basi tutakuwa tunatazama bara mwezi moja na tunaitazama kwa pamoja. Alikuwa anawaza pale Higno ambaye tayari alikuwa ameshaweka nguo zake za kuvaa kesho chini ya mto wa kitanda chake, ikiwa ni moja kati ya njia ya utunzaji mzuri wa nguo zake, ambapo tayari alikuwa ameshaweka kidonge cha dawa ya mende ambayo hii huwa haitumii kama dawa kwa ajili ya mende, bali huwa anaitumia kama perfume kwa ajili ya nguo zake.
Taarabu mida hiyo alikuwa amejifungia tu chumbani kwake, amelala kitandani akiwa anavuta bangi. Alikuwa amechoka vibaya mno, miguu ilikuwa inamchonyota vibaya mno. Hiyo yote ni kutokana na kutembea mwendo mrefu sana kwa miguu. Huyu dogo aisee mjinga sana huyu. Anaingiliaje mambo yangu huyo dogo? Amesahau kipigo cha siku ile kule njia panda tulichomshushia. Alizungumza vile Taarabu kwa akiwa anaendelea kuvuta ndumu mapafu ya nguvu, tadhani alikuwa na kiu ya mwaka mzima. Nitampata tu. Kosi napajua pale. Na tena mpaka chumba chake nakijua kabisa. Nitamfanyia kitu tu mpaka ajute kuingilia mambo ya watu. Aliwaza pale Taarabu kwa akiwa anapandwa na hasira kila sekunde iliyokuwa inasogea. Hakujua kabisa mtu ambaye alikuwa anamwazia ujinga ule alikuwa ni hatari kuliko hata hatari yenyewe. Yaani mimi nakosa pesa ndefu kama ile hadi naishia kuishikashika tu. Alizungumza vile Taarabu kwa machungu makubwa sana huku akiwa anazidi kuvuta tu ile bangi yake. Saa 3 kasoro usiku, Bwana Komba alikuwa anaendelea tu kunywa pombe na akina Ngonyani huku akiwa anaendelea tu kuzungumza hili na lile. Mara wakasikia sauti ya mrefu mmoja kutoka kwenye benchi la pembeni yao. Jamaa ameshajipatia tembele la uani tayari hapo. Sasa naenda kulikaanga huko. Watu waligeuka kutazama kule ambako walikuwa wanatazama yule mlevi ambaye alikuwa amezungumza vile. Hapo mzee Komba akiwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa wanatazama kule ambako walikuwa wanatazama wenzie, akajikuta akiwa anatazama chini kwa aibu, kwa sababu aliweza kumwona kijana mmoja akiwa anatongozana na mwanamke. Walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa wamelewa kweli kweli, na kule kijana akiwa ameweka mkono kwenye kalio la ule mwanamke, na kwa alikuwa analibinya binya tu lile kalio lake. Alikuwa anasikia wenzake walikuwa wanacheka na kufurahia kwa kile kitendo. Anaenda kujilia vyake huyo sasa. Alisikika mtu mwingine kutoka kwenye ile benchi la jirani yao akiwa anazungumza vile. Sio kwamba mzee Komba alitazama chini kwa sababu hakupenda kutazama kitendo kile, lakini alitazama chini kwa aibu kuona kwamba yule aliyekuwa anashikwa makalio alikuwa ni binti yake. Alikuwa anafanywa vile mbele yake kabisa. Mambo ya vijana hayo, alizungumza vile mtu mwingine akiwa anaonyesha kupendezwa na kitendo kile ambacho kilikuwa kinamtia simanzi mzee Komba, ambaye alisikia watu walikuwa wanazungumza hili na lile kuhusu Hilda binti yake, ambaye jina ambalo lilikuwa limezoeka sasa alikuwa anaitwa Tembele la Uani. Walikuwa wanasema kwamba ni msichana ambaye hakuwa na hiana na kitumbua chake. Yaani ukitaka sasa hivi weka mchukue mpige ulanzi tu na kisha wanajichumia tu tembele. Alizungumza vile mwingine na kuzidi kumwaibisha zaidi mzee Komba. Lakini mara baada ya dakika kama 10 mbele tayari tukio lile lilikuwa limeshasahaulika vichwani mwa watu pale kirabuni, na watu walikuwa wanaendelea kunywa ulanzi kama kawaida, na kwa walikuwa wanazungumza hili na lile tu. Lakini mara ghafla mzee Ngonyani aliuliza, jamani, shemeji amekutana na kitu gani tena? Alisikika vile mzee Ngonyani akiwa anauliza huku macho alikuwa ameyakaza barabarani, na wenzake wakatazama kule ambako alikuwa anatazama yeye pamoja na mzee Komba mwenyewe. Alichokishuhudia kilimshangaza sana na kumzizimua mwili mzima, maana alimuona mke wake alikuwa anatembea taratibu kama zombi hivi. Alikuwa anahesabia hatua moja moja, miguu ameitanua, mmoja kushoto mmoja kulia. Ungejua wazi kabisa kwamba miguu yake hakutaka ikutane katikati, kana kwamba uvunguni kulikuwa na dhamana kubwa sana. Mama Hilda, Mama Hilda, aliita vile mke wa Njogopa ambaye alikuwa amekaa karibu na mume wake pale kwenye mabenchi waliokuwa amekalia kina mzee Komba, ambaye ni kama alikuwa ameshikwa na butwaa mara baada ya kumwona mke wake akiwa katika hali kama ile, na kwa alikuwa anamtazama tu mke wake ambaye alikuwa ameshtuka sana alivyoitwa na mke wa Njogopa. Mke wa Njogopa aliinuka na kisha kumfuata mke wa Komba ambaye bado alikuwa amesimama tu anamtazama mume wake. Vipi shoga, mbona unatembea hivyo, kuna usalama kweli? Aliuliza vile mke wa Njogopa huku akiwa anamtazama Mama Hilda ambaye huyu alikuwa amesimama miguu pande zaidi ya miguu pande ile ya kiaskari kwenye gwaride yenyewe. Mwenzangu amenikuta. Sijui kuna mdudu gani ambaye amenitambalia. Yaani ninawashwa hapa, haijawahi kabisa kutokea. Alidanganya vile Mama Hilda huku macho yake yalikuwa kwa mumewe tu mzee Komba. Jamani, mdudu amekutambalia kwa bibi? Aliuliza vile mke wa Njogopa kwa sauti iliyojawa na huzuni. Alikuwa anavuta picha ya maumivu ya muwasho ambayo Mama Hilda alikuwa anayepata, yani mke wa mzee Komba. Yaani ni penyewe pale pale mtoni ama kisimani unapochota maji pale. Alijibu vile Mama Hilda huku akiwa anamuonyesha ishara mume wake ya kumuita, na akainuka na kisha kuwasogelea. Jamani pole basi, wacha nikuache uende na shemeji akakuangalia huko kuna kuasha. Alizungumza vile mke wa Njogopa na kuondoka zake akiwaacha Komba pamoja na mke wake wakielekea nyumbani kwao. Mke wangu vipi, mbona unatembea hivyo, umepatwa na kitu gani? Aliuliza vile mzee Komba huku akiwa anamkokota mke wake ambaye tembea yake ilikuwa ni tembea ya shida kweli kweli. Ndugu yangu, wakati wa kurudi nilibanwa na mkojo njiani.
Nikasema niingie kichakani kuchojoa. Sijui amenitamba mdudu gani. Yaani hapa mpaka chupi nimevua haivaliki kabisa. Ninawashwa kama upupu, nimejikuta hata kitumbua chote chekundu yani. Alizungumza yule mama Hilda huku akiwa anaingiza mkono wake kwenye sidiria yake na kutoa nguo yake ndani. Akamkabidhi mume wake mzee Komba mkononi, na akaishika na kisha kuitazama. Alafu aliendelea tu kuibeba huku akiwa anaendelea na safari ya kuelekea nyumbani. Na walipokuwa anakatiza kwenye kichaka kimoja pembeni ya barabara mita chache kutoka nyumbani kwao, mara wakaanza kusikia sauti ya kike ikiwa inatokea kichakani. Sio huko bwana, ilikuwa ni sauti ya kulalamika ya kike kutoka kule kichakani. Mara moja tu bwana, tena nakojoa haraka tu. Mbona siku ile tulifanya tu ama ukumia? Ilisikika sauti ya kiume ikibembeleza vile kilevi. Lakini wanasema kwamba sio kuzuri bwana kuzoea huko, nitashindwa kuzaa. Ilisikika sauti ya kike ambayo mzee Komba na mke wake walishajua kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ya binti yao Hilda. Lakini si mpaka ufanye sana bwana. Halafu siku ile uliniambia kwamba ni tamu ama ulikuwa unanidanganya? Iliuliza vile sauti ya kiume. Nadhani kutokana na ulevi hawakujua kabisa sauti ile ilikuwa ni sauti ya nani. Hata kama ni tamu lakini sio vizuri bwana, alizungumza vile Hilda, huku wazazi wake walikuwa wanasikia kila kitu ambacho alikuwa anazungumza, na walikuwa wanashindwa kupita haraka katika eneo hilo kutokana na mwendo mdogo wa mama Hilda ambao walikuwa wanatembea. Sasa ndo nataka kusema kwamba unaninyima sio? Iliuliza vile sauti ya kiume. Nawe kwa kung'ang'ania. Haya basi ingiza, lakini ukishafuka shauri yako. Ukweli mzee Komba kutamani kabisa kuendelea kusikiliza zaidi upuuzi ule wa mwanaye ambaye alikuwa analipia kwa gharama kubwa sana ulanzi ambao alikuwa amekunywa jioni ile. Hawakuelewa kabisa kilichokuwa kinaendelea kwa sababu hawakusikia tena sauti yoyote kutoka kule kichakani mpaka walipotoweka katika eneo lile la kichaka. Ilionyesha kwamba binti yao aliweza kukihimili kile ambacho alikuwa anafanyiwa. Unajua mama Hilda, sasa inabidi tuwe tunanywa nyumbani, eh? Alizungumza vile mzee Komba huku akiwa anaingia pale nyumbani kwao. Baba Hilda bwana, yani mimi naugulia maumivu hapo unazungumzia habari za ulanzi? Alilalamika vile mama Hilda. Hapana mama Hilda, wewe unakiona kabisa anachokifanya mwanao huko. Sasa unataka ni unamuona mimi akiwa anashikwa shikwa na vijana mbele yangu kabisa? Alizungumza vile mzee Komba, na hapo mke wake hakujibu lolote mpaka walipoingia ndani. Chukua ungo alafu njoo nao chumbani, alizungumza vile mama Hilda huku yeye akiwa anaongoza chumbani, na mzee Komba aliingia jikoni ambako alichukua ungo na kuelekea chumbani ambako alimkuta mke wake amelala kitandani. Alikuwa anatazama juu, yani chali. Alikuwa amevua nguo zote huku miguu yake ameitanua kwa nguvu, na alikuwa amekunja miguu kama vile alikuwa anahitaji kujifungua hivi. Japo giza lilikuwa limetanda, lakini mzee Komba aliweza kukisia kwamba kitumbua kilikuwa kimeachama vibaya mno. Ni pepe baba Hilda, naomba ni pepe, alizungumza vile mama Hilda, na mzee Komba alianza kupepea kwenye kitumbua cha mke wake kama vile alikuwa anapuliza moto wa kuni uweze kuwaka ama moto wa mkaa. Alikuwa anapepea kwa kuupeleka ungo juu na chini. Kazi hiyo ilidumu kwa muda wa lisali zima mpaka mama Hilda alipopitiwa na usingizi. Lakini kazi ya kuisha hapo, maana kila mama Hilda alipokuwa anaziruka na kubana miguu yake, alikuwa anapata maumivu makubwa sana na kumwamsha mume wake akiomba kupepewa kwenye kitumbua chake kama kawaida. Na mzee Komba alikuwa anafanya vile tu bila kujua alichokuwa amefanyiwa mke wake huko kwa mganga. Na kama angekuwa na tamble ndani, angeweza kuona kabisa vitu vyeupe mfano wa tui zito la nazi lilikuwa linachungulia kwenye mlango wa kitumbua cha mke wake. Shughuli ile iliendelea mara kwa mara karibia usiku kucha. Hata kulipokucha asubuhi pia mzee Komba alikuwa na usingizi kama wote, na huku mke wake alikuwa ameamka na unafuu fulani, japo alikuwa anatembea kwa kuchechemea kweli kweli. Ni kweli siku ya Jumatatu ilifika, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana na familia ya Bwana Frenki. Maana ndio siku ambayo kijana wao Higino alikuwa anaenda kujaribu bahati yake ya kuomba nafasi ya kazi, na walikuwa na asilimia kubwa sana ya kijana wao huyo kupata moja kati ya nafasi za kazi kati ya zile ambazo zilikuwa zimetolewa. Maana alishawahi kuahidiwa na tajiri Mahmudi mwenyewe kwamba atampatia kazi katika kampuni zake za usafirishaji. Saa moja kasoro tayari Higino alikuwa ameshafika nje ya ofisi ya Mahmudi Trans eneo la NMC. Ilikuwa ni shirika la kiserikali la kuhifadhia nafaka. Alikuwa na moja kati ya watu wachache ambao tayari walikuwa wameshafika nao katika eneo lile kwa muda ule ambao ulikuwa ni mapema sana. Maana muda wa kuanza mchakato wa interview ulikuwa ni saa 2 kamili za asubuhi. Higino akajichanganya na wenzake na kuanza maongezi hapa na pale. Hasa walikuwa wanazungumza mabasi mapya mengi ambayo haya walikuwa wanayaona mbele yao, ambayo ubavuni alikuwa ameandikwa Soraya Express. Huyu jamaa ana mkwanja mrefu sana huyu.
Hivyo najua haya mabasi mapya kabisa hapo kama 20 hivi, alizungumza vile mmoja wao. Hivi ni kwa nini haya mabasi yamebadilisha jina? Hajaandika Mahmudi? Aliuliza vile kijana mwingine, huku Higino alikuwa msikilizaji tu. Hii ni kampuni mpya kabisa ambayo amemfungulia mtoto wake na anampenda kinyama, yani mtoto wake, alizungumza vile yule kijana wa kwanza. Bwana unafahamu hiyo sura mwenyewe? Ni dem mkali kinyama yani. Nilimwona kitambo sana wakati anasoma Songea Girls kule, alizungumza vile mwingine akiwa anamsifia mtoto wa tajiri Mwarabu Mahmudi. Namfahamu vizuri sana yule dem. Ni mkali kinoma yani. Sijui ni nani atakuwa anakula ule mzigo jamaa, alizungumza vile mwingine akiwa anamfumbua macho kijana Higino ambaye mwanzo hakujua kabisa kwamba Mahmudi alikuwa na mtoto wa kike. Yeye alikuwa anamjua Taribu peke yake kwamba ndo alikuwa ni mtoto wake. Soraya aliamka mida saa 1:15 asubuhi na kuanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda ofisini kuwahoji na kuwatahini watu waliokuwa wamekuja kwa ajili ya kuhitaji ajira. Ukweli Soraya muda wote alipokuwa anajiandaa, mawazo yake yote yalikuwa ni namna gani ataweza kumpata yule kijana mpole. Ukweli alikuwa anahitaji sana kuonana naye haraka sana kijana yule, kwa sababu sasa alikuwa anaona wazazi wake walikuwa wanaanza kumshuku kijana mpole bila kuwa na sababu yoyote ile. Lazima nikutane naye haraka sana. Hata kama watakutana naye wao tayari mimi nitakuwa nimeshakutana naye. Alikuwa anawaza vile Soraya ambaye hata mimi sikujua kabisa alikuwa anamaanisha kitu gani. Wakati anaendelea kuvaa, mara akaingia Subira ambaye humo chumbani mlikuwa ni kama kwake tu, kwa sababu alikuwa amemlea Soraya katika chumba hiki hiki kutoka akiwa mdogo kabisa. Soraya, unahitaji msaada wote? Aliuliza vile Subira akiwa anamaanisha kama Soraya alikuwa anahitaji msaada katika mavazi. Hapana, nimeshamaliza, alizungumza vile Soraya ambaye alikuwa anajifunga ile nikabu yake, yani kitambaa kile cha kuzuia uso wake. Sawa, lakini naona kama baba yuko tayari na Leila ameshafika tayari, alizungumza vile Subira ambaye hakutoka mle chumbani mpaka Soraya alipomaliza kujiandaa, na walitoka kwa pamoja mpaka sebuleni ambako huko alimkuta baba yake akiwa anapata kifungua kinywa. Asalamu alaikum baba, alisalimia vile Soraya kwa sauti iliyopoza kidogo. Wa alaikum salam, umeamkaje Sura? Kabla hata baba yake hajamaliza sentensi yake, tayari Soraya alikuwa ameshaondoka kuelekea ofisini. Mzee Mahmudi alimtazama kwa mshangao sana binti yake. Ana kitu gani huyo binti? Huoni kwa sababu jana nilionyesha kumtilia mashaka huyo kijana wake mpole nini? Alikuwa anawaza vile mzee Mahmudi. Lakini lazima nimtilie mashaka. Kwa nini awe yeye tu anamsaidia siku zote? Usikute ni yeye ambaye anapanga matukio kusudi atokee kumsaidia. Bora hata yule ambaye alinisaidia mimi, maana aliomba kazi mara baada ya kumaliza chuo. Hapo Mahmudi alisita kidogo, maana kuna kitu alikuwa amekumbuka. Alimkumbuka yule kijana aliyemsaidia, lakini hakumkumbuka kabisa jina, japo kwa sura alikuwa na uhakika kwamba atamtambua. Sijui kama barua yake ilipita kati ya zile tulizozichagua. Alikuwa anajiuliza vile Mahmudi huku akiwa anatazama upande wa korido ilipo ofisi. Alimwona Soraya akiwa anakuja kutoka ofisini amebeba begi lake lenye barua za maombi ya kazi. Alipomtazama usoni alimwona wazi kabisa binti yake alikuwa amekosa amani kabisa. Soraya mwanangu, uko vizuri kweli? Aliuliza vile Mahmudi wakati ule mke wake naye alikuwa anatokea upande wa vyumbani. Unadhani kutakuwa na jingine? Ni lile tu la jana. Anamfikiria tu huyo kijana wake mpole huyo muda wote tu. Alizungumza vile mamake na Soraya ambaye huyu alikuwa amevaa mavazi ya kushinda nayo pale pale nyumbani tu. Hapo Soraya hakutaka hata kujibu wala kugeuka. Alianza kuongoza tu njia kutoka nje. Eti Soraya, aliita vile mzee Mahmudi ambaye unaweza kusema kwamba alikuwa anataka kupima kama binti yake alikuwa amekosa amani kweli juu ya jambo la jana. Bahati nzuri Soraya hakuwa na kiburi na haikuwahi kabisa kutokea kuwanunia wazazi wake. Alisimama na kisha kugeuka na kumtazama babake. Wakati ule mama yake alikuwa anakaa mezani tu pamoja na mume wake. Unakumbuka niliwahi kuzungumza kuhusu kijana aliyenisaidia wakati ule nilipovamiwa na wale vibaka? Alizungumza vile mzee Mahmudi na Soraya alikumbuka vyema juu ya kijana huyu. Nakumbuka ndio baba, aliitikia vile Soraya kwa sauti ya upole isiyochangamka kama ilivyokuwa siku zote. Oh, ni yule ambaye uliahidi kumpatia kazi eh? Atakuwa aliomba kweli katika nafasi za kazi naye? Aliuliza vile mama Soraya. Ndio, nilitaka kumaliza Soraya hapa kwamba tuweke nafasi moja ya dharura ili kama akitokea yule kijana na akaja kuomba kazi basi tuweze kumpatia nafasi hiyo. Maana nakumbuka kwamba tukuchukua barua za mafundi wasiokuwa na uzoefu. Alizungumza vile Mahmudi. Ndio baba, bila shaka kabisa.
Alizungumza vile Soraya, na wakati ule alitokea Leila na kisha kusalimia, na kisha alipokea begi la Soraya na wakaanza kutoka nje. Mahmudi hakuacha waondoke, maana aliona bado ishara ya mwanae Soraya kwamba alikuwa tofauti kabisa. Leila, andaa gari langu, tutatumia hilo kwenda ofisini, alizungumza vile Mahmudi ambaye hakuwa na lolote zaidi tu ya kuhitaji kuwa karibu na binti yake. Pengine angemshawishi kurudi katika hali yake ya uchangamfu kama mwanzo. Sawa bosi, aliitikia vile Leila, na kisha wakaendelea tu kutembea kutoka nje. Leo ni kasheshe leo, yani binti Mahmudi amekataa kabisa kunywa hata chai, alizungumza vile Mahmudi akiwa anamueleza mke wake mama Soraya. Lakini baba Soraya, unajua bado sijaelewa kabisa. Ni kwamba hutaki Soraya aolewe na wewe kijana wake ama kuna lingine? Aliuliza vile mke wa bwana Mahmudi. Mama Soraya, mimi siwezi kabisa kusahau kile ambacho wewe kijana alimsaidia Soraya, na ninauheshimu sana msaada huo, lakini lazima nimuulize swali langu ambalo akishindwa kulijibu, ama kama jibu lake sitolizika nalo, hata kama Soraya atalia machozi ya damu, siwezi kabisa kumkubalia aolewe naye. Alizungumza vile Mahmudi akiwa anamaliza kunywa chai na kutoka nje, na alitoka kuungana na akina Soraya kuelekea kule ofisini. Wakati ule Taaribu, yeye ambaye ni mmoja kati ya watu walioamka mapema siku ile, alikuwa anawachungulia tu dirishani kutokea chumbani kwake akiwa anasubiri waondoke kusudi yeye aondoke zake kuelekea Luhila kwa akina Higno, ambako huko alikuwa anapafahamu vyema kabisa. Lengo lake lilikuwa ni kwenda kumfundisha adabu bwana mdogo huyo kwa kumkosesha pesa nyingi sana jana alizokuwa ameisha kuziona tu kwa macho. Au ni kwa nini nisifanye mchongo wa kuingiza majambazi humo humo ndani ili kusudi wakavunje lile kabati la pesa pale ofisini kwa mjomba pale, alafu waondoke na pesa? Alikuwa anawaza pale Taaribu akiwa bado tu dirishani anawatazama akina Soraya ambao hawa walikuwa wanaingia kwenye gari pamoja na mjomba wake, na kisha gari likaondoka. Leila alikuwa anaendesha gari hilo taratibu kutoka getini, na lilipotokomea nje tu, hapo ndipo Taaribu alipochukua kisu fulani kirefu hivi na kisha alikiweka kiunoni mwake akiwa na kibana kwa mkanda wa suruali yake. Alikuwa anafunika na tisheti lake refu, na kisha akatoka na kuingia nyumba kubwa, akaenda sebuleni kwa shangazi yake ambaye huyu alikuwa anamalizia kunywa chai tu. Shikamoo shangazi, alisalimia vile Taaribu ambaye hutumia salamu hii kwa shangazi yake tu. Marhaba, vipi, kuna shida? Aliuliza vile mamake na Soraya huku akiwa anamtazama Taaribu ambaye alikuwa amesimama tu anamkodolea macho. Shangazi, nilikuwa nahitaji kwenda kutazama biashara inaendaje. Sasa nilikuwa naomba uniazime shilingi 5,000 alafu nitakurudishia nikirudi, alizungumza vile Taaribu, na hapo shangazi yake aliguna kidogo. Mara ngapi nimekuazima pesa zangu halafu haurudishi? Wewe sema tunaomba 5,000 basi. Wewe haurudishi pesa ukisema kwamba unaazima, alizungumza vile shangazi huku akiwa anainuka na kisha kuelekea nyumbani kwake. Alimwacha Taaribu akiwa anawaza namna ya kuzipata zile pesa ofisini kwa mjomba wake. Lazima nipange mpango huo tu. Najua kwamba hiki kibabu tunakifunga tu kwenye gunia, alafu wana wanazama ndani wanakomba mkwanja wote. Alikuwa anawaza vile Taaribu, na wakati ule shangazi yake akaja na shilingi 5,000 na kumkabidhi, na yeye akaondoka zake. Higno akiwa pamoja na wale wenzake ambao sasa walianza kuwa kama marafiki pale nje eneo la ofisi ya Mahamudi Transi. Maongezi yalikuwa yanaendelea tu huko kila muda ulivyokuwa unasonga mbele, watu walikuwa wanazidi kuongezeka tu, na mpaka inafika saa 2 kasoro asubuhi watu zaidi ya 300 walikuwa wamefika katika eneo hilo. Hakika licha kwamba Higno alishapewa ahadi ya kupewa kazi mwaka mmoja uliopita, lakini kwa wingi wa watu wale ambao walikuwa wamekuja kuomba kazi pale, alianza kuwa na mashaka ya kupata kazi kijana Higno. Wakiwa wamezama kwenye maongezi, mara aliona Nissan Patrol ikiwa linaingia. Huyo sasa naingia, alizungumza vile mmoja wao huku akiwa anatazama lile gari ambalo lilikuwa limepandishwa vioo vya giza, yani tinted, ambalo hili lilikuwa linapita karibu yao, na ghafla likapunguza mwendo. Hakujua ni kwa nini, lakini alikusimama likaelekea moja kwa moja ndani ya geti la uzio mdogo wa ofisi ile na kuingia ndani, kisha geti likafungwa. Hapo zilipita dakika 10 ndipo mlango mdogo uliokuwa umeambatanishwa na lile geti la chuma ulifunguliwa, na akatokea msichana mmoja ambaye kwa mbali Higno hakuwa ameweza kumfahamu msichana huyo. Alikuwa ameshika karatasi mkononi mwake akiwa ameongozana tu na kampuni moja ya ulinzi. Sogeeni sasa mnisikilize, alizungumza vile yule mlinzi, na hapo watu kama 300 hivyo wakamiminika karibu na lile geti. Haya, sikilizeni kwa majina yenu, Ukiitwa tu unaingia ndani, sitaki vurugu, alizungumza vile mlinzi, na kisha alichukua lile karatasi kutoka kwa Leila na kuanza kuita majina. Yalikuwa ni majina ya watu ambao barua zao zilikuwa zimeteuliwa Na hapo ndipo Higino alipoweza kumtambua yule msichana kwamba alikuwa ni yule mwanamke ambaye ni dereva wa yule msichana ambaye alikuwa amemsaidia mara mbili kama vile ambavyo yeye alikuwa anajua, wakati sisi tunajua kwamba alikuwa amemsaidia mara tatu. Higino akiwa makini kabisa anasikiliza jina lake. Alilisikiliza kwa muda mrefu sana huku watu walikuwa wanaitwa na kuingia ndani, mpaka alipoona kurasa zote mbili za karatasi za majina zikiwa zinaelekea mwisho, naye alianza kukata tamaa kabisa kwamba jina lake lilikuwa halipo. Haya jamani, sasa naita majina matatu ya mwisho. Kama hautosikia jina lako basi tutakuomba uondoke katika eneo hili, alizungumza vile yule mlinzi na kuanza kusoma tena yale majina. Na muda wote Leila alikuwa makini sana kuangalia waliokuwa wanaingia ndani, na mara kwa mara alikuwa anamtazama Higino ambaye bado alikuwa anashangaa tu kumwona yule msichana ambaye ni dereva yule msichana wa Kiarabu yuko pale kwa Mahmudi pia. Mlinzi aliita jina la kwanza na mwenye jina akaitika na kisha kuingia ndani. Jina lililofuata lilikuwa ni jina la Higino Frank. Nipo, aliitika vile Higino kwa sauti ya juu kabisa, na kwa alikuwa anajipenyeza kwenye kundi la watu kusogelea geti. Alikuwa na bahasha yake iliyokuwa na vyeti vya chuo cha ufundi, lakini ile tu anataka kuingia akazuiliwa pale mlangoni na yule mwanamke dereva. Wewe ndio nani vile? Aliuliza pale yule dereva huku akiwa anapokonya ile bahasha kwa Higino na kuifungua. Naitwa Higino Frank, alijibu vile Higino kwa sauti ya upole, na huku alikuwa anamtazama yule mwanadada ambaye naye uzuri wake ulikuwa sio wa polepole. Alikuwa ni mzuri pia kweli kweli. Leila alikuwa anachuma vyeti vyake na kisha kuanza kuvitazama. Leila alitazama vyeti vile huku mwingine wa mwisho pia aliyeitwa aliingia ndani. Alikuwa anampita Higino aliyekuwa ameanza kushangaa ni kwa nini yeye alikuwa anakaguliwa vyeti pale mlangoni. Higino, naishi wapi kwa sasa? Aliuliza vile Leila huku akiwa anarudisha vitu kwenye bahasha yake. Naishi Mahilo shambani kwetu, alijibu vile Higino ambaye kudanganya kwake ilikuwa ni mara chache sana. Wakati ule watu wengine walikuwa wanaondoka katika eneo hilo, na ilikuwa ni mara baada ya kushindwa kusikia majina yao. Unaweza kunipatia nambari zako za simu? Aliuliza vile Leila huku akiwa anamtazama Higino. Hapana dadangu, sina namba yote ya simu. Hata namba ya baba yangu pia sijaishika kichwani, alizungumza vile Higino. Kwani babako naishi naye huko shambani pia? Aliuliza vile Leila. Hapana, kule naishi peke yangu tu, alijibu vile Higino kwa sauti ya upole. Hapo Leila akashusha pumzi ndefu huku akiwa anatazama chini, na kisha alitulia kwa sekunde kadhaa na kuinua uso wake kumtazama Higino. Sikiliza kakangu, jina lako lilitoka bahati mbaya tu, lakini kiukweli hauna sifa za kuwa mwajiliwa katika kampuni hii. Kwa hivyo naweza kwenda tu, alizungumza vile Leila huku akiwa anampatia Higino bahasha yake, na kisha Leila kaingia pamoja na mlinzi na kufunga geti. Huku Higino alikuwa amekosa hata nafasi ya kumkumbusha Leila kwamba yeye alikuwa na ahadi ya kupata kazi kutoka kwa Mwarabu Mahamudi. Huyu mwanamke anadhani kwamba na mimi nilikuwa mwanafunzi wa Songea Boys au? Alikuwa anajiuliza vile Higino kwa mshangao sana. Alikuwa anashindwa kabisa hata kuelewa alichokuwa amefanywa na huyu mwanamke dereva wa msichana yule Mwarabu. Halafu nafanya kitu gani kwa huyo mzee? Ina maana kwamba aliacha kazi ya kumwendesha yule msichana ndo amehamia huku au? Alikuwa anajiuliza tena vile Higino ambaye alikuwa anaendelea kusimama pale pale nje ya geti kwa dakika kadhaa, na kwa alikuwa anawaza afanye kitu gani, maana hakuamini kabisa kama kweli ndoto zake za kupata kazi zimeishia hewani tu. Alitamani kugonga geti kusudi aombe kuonana na mzee Mahmudi mwenyewe, pengine angemkumbuka au hata kama kumkumbusha ile mradi apate kazi na kutimiza malengo yake, ikiwa ni kupata kazi nzuri ambayo hii itampatia maisha mazuri ambayo angemsaidia kupata mwanamke mzuri wa kumfanya kuwa mke wake. Sidhani kama mzee Mahmudi anaweza kuninyima kazi kama nitakutana naye uso kwa uso. Alikuwa anawaza vile Higino kwa akiwa anaanza kuondoka katika eneo hilo. Nitamtafuta yeye mwenyewe. Nitamtafuta kwa muda wangu mwenyewe. Nadhani huyo mwanamke ameniwazia vibaya tu, ndio maana amenikosesha kazi. Ndivyo alivyokuwa anawaza vile Higino kwamba atamtafuta mzee Mahmudi mwenyewe, na huko alikuwa anaelekea kituo cha daladala na kupanda daladala kuelekea nyumbani kwao. Wakati huo mzee Frenki alikuwa dukani kwake tu anasubiri muda ufike na kijana wake Higino aje kutoka kwenye maombi ya kazi akiwa na habari njema za kwamba amepata kazi. Lakini wakati anasubiri wateja wake ambao mida hii sio sana kuonekana dukani, na kwa alikuwa anamwombea mwanaye mafanikio mema, mara kamwona kijana mmoja akiwa amesimama mbele ya dirisha la duka lake. Karibu sana kijana, alizungumza vile mzee Frenki huku akiwa anasimama kutoka kwenye kiti alichokuwa amekaa mle dukani. Naomba sigara, alizungumza vile yule kijana bila hata salamu, tofauti ilivyo kwa wateja wengine wengi ambao wanapofika pale dukani huwa wanasalimia kwanza kisha kueleza kile ambacho wanahitaji. Mzee Frank alitoa sigara ambayo alikuwa anahitaji yule kijana mgeni na kisha alimpatia pamoja na kiberiti.
Kijana yule alipokea na kisha kuwasha sigara na kisha alivuta fundo moja kwa mkupuo na kutoa moshi kwa wingi kweli kweli. Higino yupo? Aliuliza vile yule kijana ambaye hakika mzee Frank hakuwa anamfahamu kabisa. Higino ametoka, hata hivyo siku hizi hakai hapa nyumbani, anaishi mashambani huko Mahilo. Alizungumza vile mzee Frank, na kabla hajamaliza kuzungumza vizuri, yule kijana akamdaka juu kwa juu. We, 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 usijaribu kabisa kumficha huyo fala. Nitakuharibu sasa hivi. Alizungumza vile yule kijana kwa sauti ambayo ilionyesha ukorofi wa wazi kabisa na kufanya mzee Frank ashangae. Kijana, una maana gani kuzungumza hivyo? Mbona sikuelewi? Aliuliza vile mzee Frank kwa sauti ya mshangao kweli kweli. Utanielewa tu ukishamuona mwanao amededi. So unajifanya kwamba sasa hivi unielewe? Alizungumza vile yule kijana ambaye mzee Frank hakuwa anamfahamu kabisa. Kijana, hebu kwa mstaarabu kidogo. Umekuja hapo unahitaji sigara na kabla hujalipa unaleta fujo za kitoto. Au ndio? Alizungumza vile mzee Frank, na kama ilivyokuwa mwanzo tu kijana yule akamkatiza kabla mzee Frank hajamaliza kuzungumza. Sigara ndio kitu gani wewe mzee? Acha mambo ya kijinga hapa. Unajua huyo chuku wako amenipotezea pesa ngapi mimi? Na tena amevuruga mipango yangu kibao tu. Alizungumza vile yule kijana kwa sauti iliyoashiria ukosefu wa amani kabisa. Unasema Higino amekupotezea pesa nyingi kivipi? Aliuliza vile Frank kwa sauti ya mshangao. Wewe mwambie tu huyo fala jiandae tu. Nitakuja baadaye kumfanyia kitu mpaka ajute kuingilia mambo yasiyomhusu. Yesi anajifanya anajua sana kupiga. Sasa amejiponza mwenyewe. Alizungumza vile yule kijana na kisha alianza kuondoka bila kulipa ile pesa ya sigara. Higino pasipo kujua kwamba alikuwa ametembelewa na mgeni nyumbani kwao, alielekea tu moja kwa moja mpaka Matogoro kanisani ambako ndio mwisho wa daladala, na kisha alianza kutembea kwa miguu kuelekea Mahilo, yani kule shambani kwao. Ni mwendo kama kilomita 6 hivi kutoka pale ambapo alikuwa ameshuka kwenye daladala. Alitumia lisaa lizima kutembea kwa miguu. Njia nzima alikuwa anawaza kilichomtokea. Ilikuwa ni vigumu sana kuamini kilichokuwa kimetokea. Kweli Higino alikuwa na asilimia nyingi sana za kupata kazi, lakini kilichotokea ni kitendo cha ajabu sana kwake. Yaani ndoto zake zote zilikuwa zimezimwa ndani ya sekunde 2 tu. Yaani yule mwanamke sijui hata nimemkosea kitu gani mpaka nifanyie vile. Sasa nikamwambia bosi wake, sinaweza kumfokea kabisa ule. Alikuwa anawaza vile Higino ambaye toka mida ile mawazo yake alikuwa ni hayo tu. Hata alipofika nyumbani kwake kule shambani pia alibadilisha nguo zake na kisha akaingia polini kuanza kukagua mitego yake ambayo alikuwa na siku 2 hajaikagua kabisa. Na bahati ilikuwa kwake, Higino alikuta mitego yake imenasa mawindo mengi sana kuanzia ngorombwe. Ngorombwe ni mnyama wa porini ambaye ana kimo sawa na mbuzi. Alikuta imenasa pia kanga, tasungura na samaki kule mtoni pia. Kwa hivyo alibeba wanyama wake aliokota kwamba walikuwa na wafadhali, maana wengine alikuta wameshaanza kuharibika kutokana na kukaa muda mrefu kwenye mtego. Higino alipofika nyumbani alianza kuandaa nyama ya ngorombwe. Alimchuna na kisha kukata nyama ambazo aliziona zilikuwa zinafaa kubanikwa na alizokuwa anaziona kwamba zilikuwa ni nyepesi kuziandaa, huku akiwa anafukia utumbo, miguu pamoja na kichwa. Lakini huwezi kuamini, licha kwamba alikuwa busy tu kukausha nyama ya ngorombwe pamoja na sungura kadhaa waliokuwa wamepatikana pamoja na samaki, lakini mawazo mengi juu ya kukosa kazi kule kwa Maarabu bado alikuwa anamsumbua tu muda wote. Alikuwa anajiuliza tu maswali yasiyokuwa na majibu kutwa nzima, hadi inafika mida ya saa 1 jioni akiwa anaendelea tu na kazi zake. Bado alikuwa anaendelea tu kuwaza juu ya msichana yule aliyekuwa amemkosesha nafasi za kazi. Saa 2:30 giza lilikuwa limeshaingia, na huku mwangaza wa mbalamwezi ukiwa unaonekana vizuri, mara akaona mwangaza wa taa za gari zikija kwa barabara ile ya vumbi kutokea mjini. Na alipofika usawa wa shamba lao akaona kama gari lile lilikuwa linasuasua hivi, kama vile dereva wa gari hilo hakuwa na uhakika wa kule ambako alikuwa anaelekea. Mara akaliona lile gari lilikuwa linakata kona kutaka kuingia kule shambani kwake. Hapo Higino akajua kabisa kwamba walikuwa na wale vijana wa jana walikuwa wamekuja kumvamia tena. Kwa hivyo alijiandaa kwa lolote ambalo litatokea. Msikilizaji, kabla hatujaendelea kuona ni kitu gani ambacho kilimtokea Higino usiku huu, hebu tuone kwanza ni kwa nini Leila alimkosesha kazi Higino. Saa 2 kasoro za asubuhi, Mahmudi na binti yake Soraya ambaye muda wote alikuwa anawaza juu ya kijana mpole wakiwa ndani ya Nissan Patrol lilikuwa linaendeshwa na msichana Leila. Waliingia katika ofisi za tajiri huyo Mahmudi. Waliweza kuona watu wengi sana waliokuja pale kwa ajili ya maombi ya kazi. Watu wengi sana jamani, hawana ajira, alizungumza pale Mahmudi aliyekuwa amekaa siti ya mbele pembeni ya dereva wake, na huku Soraya alikuwa amekaa siti ya nyuma peke yake tu. Alikuwa anawaza muda wote juu ya kijana mpole, kijana wa kwanza kabisa kumpenda kwa moyo wake yeye mwenyewe.
na kuwa tayari kwa lolote kwa ajili yake. Soraya, sasa inabidi usimamie kampuni kwa umakini sana ili tuweze kuitanua kampuni yetu na kutoa ajira nyingi zaidi, alizungumza yule Mahmudi huku akiwa anageuka na kisha kumtazama mwanaye ambaye licha kuvaa ile nikabu usoni mwake, lakini alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amenyong'onyea. Sawa baba, aliitikia vile Soraya kwa kifupi, na Mahmudi akajua kabisa kwamba bado binti yake hakuwa sawa sawa, kwa alipeleka macho yake mbele tu. Lakini wakati anapeleka macho yake mbele ndipo alipomwona kijana ambaye kamwe sura yake asingeweza kuisahau hata kwa bahati mbaya. Hebu Leila, punguza kwanza mwendo, alizungumza vile Mahmudi huku akiwa anatazama kule ambako alikuwa amesimama watu wengi waliokuwa wanasubiri ajira, na Leila akapunguza mwendo na kwa wote waliokuwa wanatazama kule ambako alikuwa anatazama mzee Mahmudi. Na hapo ndipo moyo wa Soraya ulipolipuka kwa mshangao na mshtuko mkubwa sana. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona kijana mpole akiwa katika kundi la watu waliokuwa wanasubiri kuajiriwa. Unamwona yule kijana pale aliyevaa suruali ya kitambaa na shati la kuchomekea, alizungumza vile mzee Mahmudi kwa sauti ambayo ilionyesha kwamba alikuwa na shauku isiyokuwa na kifani. Huyo hata kama jina lake alitosoma lazima apewe ajira. Huyu ndiye aliyenisaidia mimi siku ile nilipovamiwa na wale majambazi kule Msamala, alizungumza vile Mahmudi, na hapo Leila akamtazama Soraya ambaye pia alikuwa anamtazama Leila kwa macho ya mshangao lakini yaliyokuwa na furaha. Ho baba, kumbe huyu ndiye ambaye ulisema kwamba nafaa kunioa? Aliuliza vile Soraya kwa sauti ya uchangamfu, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kutoka kumekucha na changamka vile. Hata mzee Mahmudi alifurahi sana kwa uchangamfu wa Soraya. Kwanza alicheka kidogo. Ni kweli kabisa nilisema, lakini simaanishi kama nitakulazimisha, hapana, alizungumza vile Mahmudi huko Leila akiwa anakanyaga mafuta kuingiza gari ndani ya geti. Waliposimama na kushuka kutoka kwenye gari, mzee Mahmudi akaingia ofisini na Soraya alibaki akiwa anamkabidhi Leila majina ya watu waliokuwa wamechaguliwa kufanywa majaribio ya ajira. Leila, sasa nadhani umemkumbuka yule kijana mpole, alizungumza vile Leila kwa sauti ya chini iliyojaa kihoro hivi. Na tena nimeshangaa kusikia kwamba ndiye aliyemsaidia bosi siku zile pia, alizungumza vile Leila kwa sauti ya chini pia, lakini bado ilikuwa na mshangao. Sasa hakikisha haingii kabisa humo ndani. Mwambie akupatie namba yake ya simu na pia hakikisha kama kweli anaishi kule shambani Mahilo, alizungumza vile Soraya huku akiwa anampatia karatasi iliyokuwa na majina ya wale watahiniwa. Je, ni kitu gani kitaendelea? Na kumbe sasa tunajua mpango wa Higino kukosa kazi ulikuwa umepangwa kabisa. Inawezekana lile gari ambalo lilikuwa linaenda usiku kule shambani kwa Higino lilikuwa ni gari lake na Soraya, ama ni gari la majambazi kama ambavyo Higino alikuwa anafikiria. Panaweza kuwa patamu hapo eh. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya pili ndani ya msimu huu wa pili wa Tembele la Uani. Mimi naitwa Felix Mwenda.